Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Shamra shamra, hoi hoi na nderemo za ngoma na burudani katika kijiji cha Igamba, kata Igamba, wilayani Mbozi, mkoani Songwe ni furaha za kukaribisha mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kijijini hapa. Hii ikiwa ni siku ya pili tangu mbio za Mwenge wa Uhuru ziingie katika mkoa wa Songwe, ukitokea mkoani Mbeya kupitia wilayani Chunya. Na huu ni mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti ukiwa ni wa pili kutembelewa na mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kati ya miradi mitano iliyokaguliwa, kuzinduliwa na kuwekewa majiwe ya msingi. Mradi huu wenye thamani ya shilingi za Kitanzania zaidi ya milioni 600 wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti cha Majinja unatarajia kukamilika na kuanza uzalishaji hivi karibuni, hatimaye kusaidia kuongeza thamani ya zao la alizeti kwa wakulima na kuongeza ajira kwa wananchi.
Mradi wa kiwanda cha kukamua mafuta ya alizeti ulianza kujengwa mwezi Agosti 2018. Mradi huu unajengwa na Intex Executive Company Limited chini ya mmiliki ambaye ni kampuni ya Majinja iliyopo Igamba Mbozi. Malengo ya mradi huu ni kuhakikisha alizeti inazalishwa na wakulima katika wilaya hii inapata soko la uhakika, kuongeza kipato cha kampuni, kutoa ajira kwa makundi mbalimbali ya wananchi ikiwa ni utekelezaji wa sera ya nchi ya uchumi wa viwanda, kuongeza thamani ya alizeti inayozalishwa kwa kuuza mafuta, uzalishaji wa malighafi mashudu kwa ajili ya utengenezaji wa sabuni na chakula cha mifugo. Mradi huu mpaka kukamilika utagharimu jumla ya shilingi milioni 650. Gharama hizi zitajumlisha ujenzi wa jengo la kiwanda, mashine na ghala. Kiwanda hiki kitakuwa na uwezo wa kusindika tani 12,000 za alizeti kwa mwaka zitakazozalisha lita 240,000 za mafuta ya alizeti katika kiwango cha ubora cha kusafishwa mara mbili, double refinery, na hivyo kusaidia nchi katika kupunguza mzigo wa kuagiza mafuta ya kupikia kutoka nje. Aidha, kiwanda hiki ni kati ya viwanda vitatu vikubwa vya kukamua mafuta ya alizeti vilivyopo wilaya ya Mbozi, ikiwa ina viwanda vidogo vya kukamua mafuta ya alizeti vipo 34. Mradi huu utawezesha kupatikana kirahisi wa chakula cha mifugo, soko la alizeti kwa wakulima kupitia kilimo mkataba na ununuzi wa kawaida. Mradi huu pia utategemea kuzalisha ajira 22 za moja kwa moja, ajira 10,000 zisizo za moja kwa moja. Pia utaweza kuchangia mapato ya halmashauri kwa kulipa ushuru wa mazao na kodi ya huduma. Kwa wakati tunajenga mradi, tumechangia ajira kwa mamalishe mmoja, wafanyabiashara wanne, mafundi 25, wasafirishaji guta 10, vibarua 35, wauzaji miti milunda 5 na wauza tofali 40. Mradi kwa sasa upo 90% ya ujenzi wake. Shughuli zinazofanyika ni ununuzi wa mashine za kufungia, ujenzi wa jengo kiwanda. Disemba 2021 kiwanda hiki kitakuwa kimeanza rasmi kukamua mbegu za alizeti tani 40 kwa siku. Kwa heshima na taadhima, tunakuomba utuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda chetu cha kukamua mafuta ya alizeti. TEHAMA ni msingi endelevu, msingi wa taifa endelevu. Itumie kwa usahihi na uwajibikaji. Mwenge wa Uhuru 2021 oye!
Hatimaye, kabla ya kuweka jiwe la msingi katika kiwanda hiki, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi na timu yake wakapata fursa ya kukagua mradi huu wa kiwanda cha kukamua alizeti cha Majinja na baadaye kujiridhisha na kuweka jiwe la msingi la mradi huo.
Mwenge wa Uhuru oye! Kabla sijamkaribisha kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, nitaka pia mtambue uwepo wa naibu spika Tulia Ackson. Karibu sana. Nikukaribishe ndugu yangu kwa ajili ya maelekezo.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Wawekezaji oye! Viwanda oye! Ndugu zangu, tuko hapa kwenye kiwanda cha Majinja na Mwenge wa Uhuru umekuja kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi kwa sababu ujenzi bado unaendelea na usimikaji wa mitambo bado unaendelea, na tumekagua mpaka hatua iliyofikia na kukagua nyaraka muhimu za umiliki wa eneo na nyaraka nyingine muhimu zinazohusiana na mazingira, kuangalia kama sheria na taratibu zote zimefuatwa. Kwanza kabisa tuwapongeze sana wahusika wa mradi kwa kujali na kuona umuhimu wa kuunga mkono serikali yetu inayosisitiza kuwepo kwa viwanda ambavyo vinaweza kusaidia kupata malighafi na kupata bidhaa muhimu hapa hapa nchini kwetu. Na tunatambua kwamba mafuta yalikuwa na changamoto sana, lakini wenzetu wameona ni fursa ya kuanzisha kiwanda hiki ili kupata bidhaa hii ya mafuta ya alizeti katika wilaya hii. Na zaidi sana kwenye taarifa tumesikia kwamba kwanza sasa hivi wakati ujenzi unaendelea, watu wengi wamepata ajira hapa kwa ajili ya kuendesha na kujenga kiwanda hiki na kufunga mitambo, lakini kiwanda kitakapokamilika kitatoa ajira za kudumu na ajira za muda. Hili ni jambo jema na jambo kubwa sana kwa sababu hatuwezi kuajiriwa wote serikalini. Hivyo basi fursa kama hizi zinazojitokeza, wawekezaji wa Tanzania wenzetu wanatoa fursa kwa Watanzania wengine kupata ajira ili kuweza kukidhi mahitaji yao na mahitaji ya familia zao. Lakini pia wakulima wa alizeti watapata soko hapa hapa nchini na tutazalisha mafuta ya alizeti hapa hapa Mbozi ambayo yatapatikana kwa urahisi. Kwa hiyo tuwashukuru sana na kuwapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya. Watanzania tunaweza na tunaweza kweli kweli, tunaweza kuanzisha viwanda mbalimbali na kuweza kuisogeza nchi yetu endelee kusonga mbele. Tanzania yetu ya viwanda inawezekana kabisa. Hivyo ndugu zangu, tuwapongeze sana, na Mwenge wa Uhuru umeridhika na hatua iliyofikiwa mpaka sasa, na Mwenge wa Uhuru siku ya leo unaweka jiwe la msingi kwenye kiwanda hiki. Asanteni sana na hongereni sana.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, ambaye amekuwa mstari wa mbele katika kusapoti jitihada hizi za wawekezaji wazalendo kuwekeza katika maeneo yao, alikuwa na haya ya kusema.
Nimefurahi sana kufika hapa Mbozi, lakini kufika kwenye kiwanda chetu hiki cha mafuta ya alizeti, na nimefurahi kuwaona wananchi wenzangu. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana sana viongozi wetu kwa maana ya mkuu wa wilaya, lakini pia na kiongozi wetu wa Mwenge kwa kazi ambayo wameifanya hapa. Wametuzindulia kiwanda chetu kikubwa kabisa ambacho kitatusaidia wakulima, lakini pia wafanyakazi watapata ajira hapa. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kukubali uwekezaji huu, na nyinyi mnafahamu Mwenge huwa hauzindui kila mahali au hauweki jiwe la msingi kila mahali. Wanapokubali kuweka jiwe la msingi, manake kazi nzuri imefanyika. Kwa hiyo tunawashukuru sana viongozi wetu wa Mwenge kwa kutambua mchango huu mkubwa uliowekezwa na hawa ndugu zetu wa Majinja. Tunawashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Majinja na timu yake yote kwa uwekezaji huu mkubwa walioufanya hapa. Tunafahamu wanawekeza kwenye maeneo mengi, lakini leo tuko hapa kwenye kiwanda cha mafuta ya alizeti. Nataka niwapongeze sana kwa sababu zoezi hili mlilolifanya si jambo dogo. Hapa tumesikia taarifa kwamba ni zaidi ya milioni 650 zinawekezwa kwenye kiwanda hiki.
Lakini sasa kujitoa kwenu huko, sisi wana Mbozi, wana Igamba, wana Songwe, wana Nyanda za Juu Kusini na Watanzania wote tunawashukuru sana. Tunawashukuru kwa sababu kwanza kiwanda hiki upande mmoja kitawasaidia wakulima wa alizeti kupata sehemu ya karibu ya kupeleka mazao yao. Huko mwanzo hatujui walikuwa wanauza wapi, maanake watu lazima watoke mbali. Kwa hiyo mkulima lazima asubiri wanunuzi mpaka watakapokuja. Lakini sasa kiwanda kiko hapa, maanake watakapovuna wanayo sehemu ya kupeleka. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwasaidia wakulima, lakini na nyie tunafahamu pia mnalima. Kwa hiyo tunawashukuru kwa sababu mtaongeza uzalishaji na kwa hivyo mtatengeneza ajira nyingi zaidi. Asanteni sana kwa kumsaidia mkulima mdogo Mtanzania ambaye sasa atapata fursa ya kuleta mazao yake hapa. Lakini pia asanteni kwa ajira ambazo mtakuwa mmezitengeneza upande wa mashambani, kwa sababu hata mkulima mdogo hatakuwa mkulima mdogo kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu kiwanda sasa kipo ambacho ana uhakika wa soko la mazao yake. Maana yake hata yeye ataongeza uzalishaji na hapo baadaye ataweza kuwa mkulima mkubwa na pengine kumzidi hata Majinjah mwenyewe. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hatua hiyo ambayo mmeichukua, ambayo inatusaidia kwenye kuboresha maisha ya mkulima huyu wa alizeti, lakini pia kutengeneza ajira kwa Watanzania wengi zaidi. Tunawashukuru sana. Hawa ndugu ambao wamekuja kuwekeza hapa, si kila mtu ana moyo huo. Sasa kwa kawaida tunasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri na mambo kama hayo. Sasa moyo kila mtu anao, lakini hoja ya kutoa kwa kweli, kama ingekuwa moyo kila mtu angekuwa anatoa. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu wangeweza kutulia tu, hawana haja ya kujisumbua, lakini wao wanajisumbua kwa ajili yetu sisi sote, tupate sehemu ya kuuza mazao, tupate sehemu ambapo tunaweza kupata ajira, lakini tupate hata ya mafuta ambayo sisi wote tunafahamu nchi yetu ina changamoto kubwa sana ya mafuta ya chakula. Kwa hiyo uzalishaji huu wa hapa unalisaidia taifa pia. Lakini sasa nilikuwa nazungumzia moyo wao ambao wao unatupenda sana, Wanaigamba, Wanambozi, Wanasongwe, wana Nyanda za Juu Kusini.
Mwenyekiti wa bodi ya makampuni haya ya Majinjah Logistics Limited, Dr. Johannes Kilimbe, ameelezea umuhimu wa kuwepo kwa viwanda vingi vya aina hii ambavyo vitachangia wakulima kupata mahala sahihi pa kuuza mazao yao wanayozalisha mashambani.
Tungependa hii mikoa ihamasishe uwekezaji katika viwanda kwa kutoa mazingira rafiki. Ninaposema kuhamasisha ni kwamba kupo, lakini tuzidi kuhamasisha, tusiridhike na chochote kile. Niseme mfano tu, Majinjah wakati anaanza kujenga kiwanda hiki, uongozi wa serikali ulisaidia kupatikana transformer nzuri kwa ajili ya umeme. Hivyo ndio vitu vya kuhamasisha kwamba mahali kama kuna kitu kinafanyika ambacho madhumuni yake makubwa ni kusaidia jamii, sio tu biashara. Maana kuna biashara na biashara, lakini pamoja na kusaidia jamii. Wewe fikiria kiwanda cha alizeti. Unataka kuwasaidia wakulima wa alizeti, unataka kuhamasisha wale ambao walikuwa ni wakulima wadogo wawe wakulima wakubwa, kwa sababu wanajua kuna kiwanda kitanunua tu alizeti, kwa sababu kiwanda hakiwezi kuzalisha alizeti nyingi peke yake. Na umesikia kwamba mashine zile zina uwezo wa kukamua tani 40 kwa siku. Tani 40 kwa siku ni kwamba lazima zitoke mahali fulani. Kwa hiyo na lile go down ile lijae na nini magunia ya alizeti. Sasa hiyo nini ni hamasa kwa wakulima. Kwa hiyo hiki kiwanda kimetengenezwa kinasaidia wakulima. Nadhani uwekezaji huu ni lazima tushangilie kwa sababu una mahusiano na population ambayo ni kubwa, ambayo ni ya wakulima.
Dira na mtazamo wa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Majinjah Logistics Limited Alinanusu Ohobokile Kabungo ni kuwa na mpango endelevu wa uwekezaji wa namna hii ambao hatimaye utachangia kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Nawashukuru kuja kwenu kwa siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2021, kama mnavyojua, ilikuwa ni kwa ajili ya ufunguzi wa kiwanda chetu cha alizeti cha Majinjah Food Processing Limited kilichoko hapa Igamba, Mbozi. Kiwanda hiki ni muhimu. Umuhimu wake ni kutokana na uzalishaji na uchakataji wa mafuta ya alizeti ambayo kama tunavyojua taifa limekuwa katika uhaba mkubwa sana mafuta ya kupikia. Lakini tunafikiri kwa kuwa na kiwanda hiki tunaenda kupunguza upungufu wa mafuta hayo hapa nchini. Kwa kusema hivyo, kama mnavyoelewa, karibu 99% ya rasilimali ya mafuta ya alizeti yanapatikana Tanzania, hususan katika mkoa wa Songwe, hasa wilaya ya Mbozi na wilaya ya Momba, hata wilaya ya Chunya kwa kiasi fulani. Kwa kuwa na kiwanda hiki kitaenda kufungua fursa kwa wakulima wa maeneo haya, watakuwa na uhakika wa sehemu ya kuuza alizeti zao na kuweza kuinua kipato cha mwananchi mmoja kwa kikundi, na uchumi kwa ujumla unaenda kuongezeka kupitia kiwanda hiki. Ni matumaini yetu kwamba kutokana na kufungua kwa kiwanda hiki itaenda kuleta chachu ya maendeleo ya uchumi katika eneo hili, kwa sababu inaenda kufungua fursa ya masoko ya mazao ya wakulima na vile vile zile bidhaa tunazoenda end product, zile finished product au bidhaa ya mwisho ambayo itaenda kuanza kuuzwa nchini na nje ya nchi. Tutashirikiana na wakulima, outgrowers na sisi wenyewe kuzalisha ili zao la alizeti kwa wingi ili iweze kukidhi mahitaji ya kiwanda. Na kwa kufanya hivyo lazima tutaweka wataalamu waweze kushauri upatikanaji wa mbegu bora na upandaji bora na utumiaji mzuri wa mbolea kwa ajili ya kupata mazao mengi zaidi. Hiki kiwanda ndio kinatoa utofauti na viwanda vingine. Unakamua mwanzo, unakuja unafanya double refinery, unafanya dewaxing, mwisho unafanya packing ya mafuta. Naamini hizo process hizo viwanda vingi havina kwa maeneo haya ya kwetu.
Shukrani za dhati ziende kwa kampuni ya Majinjah Logistics Limited inayomiliki makampuni kadhaa hapa nchini, kikiwemo kiwanda kikubwa cha maji safi ya kunywa Tukuyu Springs Water Limited, ambao wanaendelea kutuwezesha sisi kwa hali na mali kukufikia ewe mtazamaji popote pale ulipo. Nikikuletea matangazo haya kwa niaba ya crew nzima ya mtandao mkubwa na wa kwanza mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, MbeyaYetu Online TV, piga picha mkuu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda.